Hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo maseneta wanaanza vikao vyao katika kaunti hiyo hii leo, wakitarajiwa kujumuika na wawakilishi wadi wa kaunti kujadili kazi na changamoto.
Aidha, vikao hivyo katika kaunti hiyo vitakuwepo hadi siku ya Ijumaa, huku magavana watatu wakitarajiwa kuhojiwa kuhusu masuala yaliyoangaziwa na mkaguzi wa fedha za serikali katika mwaka wa fedha wa 2014/2015.
Hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzetu John Wanyama ambaye yuko huko. Wanyama, hujambo? Tueleze hadi sasa vikao vimeanza?
Naam, Mashirima na Nimrod nawapata kwa njia iliyo safi, na hapa katika kaunti ya Uasin Gishu leo wenyeji wameweza kupata wageni wasio wa kawaida, kwani maseneta wote wameweza kuwasili katika kaunti hii vile ulivyosema, na vikao rasmi tumefahamishwa kwamba vitaanza hapo kesho. Leo wamekuwa tu wakiingia na kuanza kuenda kuangalia ni wapi watakaa hapo kesho, na leo pia kuanzia mwendo wa saa 8 hadi saa 10 tunafahamishwa kwamba watakuwa na mechi ambayo itachezwa baina ya maseneta na wabunge wa wodi hapo mwendo wa saa 8 hadi saa 10. Kandanda itasakatwa hapa, kwa hivyo wakazi watakuwa na fursa ya kutangamana pia na hawa maseneta. Lakini swala ambalo litakuwa pengine nyeti hapo siku ya Jumatano, ambapo wakulima wengi tu wanatarajia kwamba seneti itakaa chini na kuangalia ni vipi wataweza kutatua shida yao ya ukulima, kwani kufikia sasa wengi wanatarajia kuvuna mazao yao na hawajaanza, hawana uhakika pengine soko ya mahindi yao itauzwa wapi. Na hapa ni naye seneta wa Nandi, bwana Cherargei, kijana mdogo sana seneta huyu. Tuzungumze nawe, pengine utueleze tu hii inamaanisha nini leo hii ikiandikishwa historia kwamba bunge ya seneti leo inafanya vikao vyake rasmi nje ya Nairobi.
Kulingana na sheria za taifa ni kuwa seneti inaweza kukaa mahali popote, na nafikiri hii ni kihistoria kwa sababu tumetoka tu sisi wote kule Nairobi kuja kufanya official sitting which is normal. Na nafikiri masuala kuu ambayo tutakuja kuangalia mikutano za committee, tumeanza za business house business committee, za liaisons committee na the regular sittings ambazo sisi tutakuwa naye. Na nafikiri nini nafasi mzuri Wakenya waweze kujua na kuelewa nini kazi ya seneti ni nini kulingana na sehemu ya 96 ya katiba. Na nafikiri pia itakuwa ni wazi, haitakuwa sitting zile ya faragha, itakuwa ni wazi na Wakenya watakuwa na nafasi, kwa sababu kulingana na katiba sehemu ya 174 ya katiba, article 174, the devolution inatakikana kuja mashinani, kwa sababu sisi ndio tunachunga interest za wananchi wa mashinani. Sisi ndio tunataka sasa wananchi waelewe maana ya ugatuzi, na njia mojawapo ya kuelewa ni kuleta seneti katika kaunti kama ya Uasin Gishu, na nafikiri tutaenda katika sehemu zingine za taifa tufanye mikutano nini rasmi, sittings za rasmi za seneti. Najua hii ijawahi kufanyika katika historia ya Kenya, lakini Wakenya wa hapa Uasin Gishu na North Rift watakuwa na nafasi bora ya kujionea jinsi ambavyo seneti inavyoendesha maneno yako. Ya pili na ya mwisho ni kuwa sasa masuala mengi ambayo tutashughulikia kama makamati ama kama senate, tutaangalia masuala mingi sana sana yanayohusiana na wakulima, ikizingatiwa hapa North Rift ndio mahali ambapo wakulima ama chakula inasalisha chakula kwa wingi ambayo inatakana kusaidia. So tutaangalia kwa undani sana masuala ambayo inakuzia wakulima kuhakikisha wameelewa na kuwapatia nafasi ya kuunda sheria na policies ambazo zitasaidia wakulima waendelee kujikimu.
Swali ya mwisho, tumeweza kuona ushuru ambao umeweza kutozwa ambao ulipitishwa juzi na bunge kwamba serikali za kaunti ziliweza kukatwa pesa nyingi tu. Nyinyi mlihusishwa kama seneti ama mna yapi ya kusema kulingana na?
Unajua, wakati walienda kubadilisha budget, kukata budget na National Assembly, sisi tulikuwa tumemaliza ile Division of Revenue Bill, tulikuwa tumepitisha na rais alikuwa ameweka sahihi, lakini kulingana na uamuzi wa mahakama ya upeo ama Supreme Court, walikuwa wamehakikisha kuwa yale masuala ya bajeti, nyumba ama the house yenye itakuwa na the last word kuhusiana na masuala ya bajeti ni National Assembly. So kwa sasa tu tutajaribu kuongea na speaker tuhakikishe tumeleta hiyo swala katika mjadala ama mswada, katika tukue na mdalo katika kule seneti, tuhakikishe, kwa sababu kukata 9 billion ambaye ingekuja kusaidia makaunti za 46 si pesa kidogo, itaathiri sana mambo ya kuleta ugatuzi na mambo ya kuleta maendeleo katika mashinani, kwa sababu hiyo 9 billion ingekuwa karibu kila kaunti ingepata karibu bilioni 1 ambaye Saidia kubadilisha na kuhakikisha, so ita affect nini ya counties kwa undani sana, na kama seneti tutaongea na bunge la seneti tuhakikishe tumeshughulikia masuala hayo.
Naam, asante sana Senator kwa kupata fursa ya kuzungumza na Sema na Citizen. Nimro na Mashirima, ni kwamba haya ndiyo yanayoendelea hapa siku ya leo, na seneta hawa wako hapa kwa siku 6 na tumeweza kukita kambi hapa na mwenzangu Steve Leto ambaye tutawaletea taarifa hizi kwa uketo, yale ambayo yatakuwa yanajiri punde tu yatakapokuwa yanatokea wakati wowote pale ambapo pia hapo baadaye tunafahamishwa kwamba Speaker wa Senate pia ameelekea kule katika bunge la Uasin Gishu kuangalia ni vipi watakaa wapi, na kutokea hapo wataanza vikao vyao rasmi hapo kesho. Kutoka kwangu sina la ziada kwenu studio.
Na asante sana John Wanyama hapo akiwa anafuatilia vikao hivyo vya Senate. Kumbuka ni mara ya kwanza kwa Senate kuandaa vikao nje ya majengo ya bunge hapa Nairobi.